Shukuru Mwenyezi Mungu, toka tumecheza ile mechi mpaka saizi hakuna majeruhi yoyote. Kikosi kinaendelea vizuri juu ya hii kambi ambayo tumeiweka kwa ajili ya maandalizi ya raundi ya 10, lakini mazoezi ndo kama unavyoyaona, mwitikio uko vizuri, wachezaji wamejiandaa kuelekea mechi ya kesho, morali iko juu.
Ndio, ndio,
Sitoshe mechi iliyopita tumepata matokeo, lakini ni yale ya kufanya comeback. Kwa hiyo tupo tunafanyia mazoezi sana sana hicho kitu.
ndio.
Timu imeruhusu magoli mengi, japo tumefuzu magoli 4 sio mchezo. Kwa hiyo tumefuzu kwa aggregate.
Magoli 4.
Nafikiri imetubeba mechi ile ya ugenini tulifanikiwa kushinda, ya hapa ikawa ngumu sana.
Ndio. Je, kulingana na kikosi umesema majeruhi hamna. Hatua zinazofuata kwa kikosi ulivyokiandaa, nahisi mtafika hatua za mbali zaidi.
Unajua kwanza kila mtu amejiandaa na kila mtu anafikiria hapa nusu fainali.
Ndio, ndio,
Aliyefuzu raundi ya 10 kuelekea, maanake kuelekea hii raundi ya 10 yeyote ni mzuri mpaka dakika hii. Ukiangalia Ntendo amemtoa Malangali, Malangali ni timu ambayo sisi huwa inatusumbua sana.
ndio,
Kwa hiyo moja kwa moja tunajua mpinzani ambaye tunakutana naye ni bora kuliko yule tuliyemtoa moja kwa moja, inadhihirisha kabisa. Kingine mimi naona kuelekea mechi ya kesho, tukiamka salama lazima tufike, yani lazima tushinde, tufikirie kwenda kumaliza mechi ya away ambayo tutakutana kule Ntendo.
ndio, ndio.
Kwa hiyo maandalizi niseme kiujumla yako vizuri, sina wasiwasi na wachezaji wangu, hawawezi kuniangusha, japo saizi wanatuita wazee wa comeback.
Sawa.
Na kweli sisi huwa hata utufunge goli 10, sisi tutapambana mwanzo mwisho kuhakikisha tunarudisha, kwa sababu kama wewe umefunga, kwa nini sisi hatuwezi?
Ndio,
Ila tulichojifunza kutoka zile mechi mbili ni kuruhusu magoli mapema.
ndio.
Defense ilikuwa inaruhusu sana magoli. Kwa hiyo kwa mechi ya kesho, kwa kuwa tunaanzia hapa nyumbani, tutahakikisha haturuhusu goli lolote, tunasonga na magoli ya ushindi tu.
Mashabiki unawaambiaje? Wajitokeze kwa wingi?
Mimi naomba mashabiki waje, kwa sababu hii timu inafahamika kwanza. Hapa tuna mashabiki wengi. Ningeomba waje kusapoti timu yao ya Msua ambayo kesho inacheza raundi ya 10, ili wafurahie mazuri ambayo tutaenda kuyafanya kila siku.
Ndio.
Nafikiri wanatuelewa. Moja ya mashabiki wengine ndo hawa hapa kindakindaki.
Sawa.
Hey.
Bila kugoa.
Kwa hatutawaangusha, tutahakikisha tunapambana mpaka dakika ya mwisho, tuondoke na pointi 3 muhimu, magoli ya kutosha, ili kazi ikawe rahisi kule Ntendo.
Je, kwa mlivyokiandaa kikosi kuelekea mechi ya Ntendo kesho?
Okay, kwanza tunamshukuru Mungu kama timu ya kata ya Msua, sisi tumejipanga kwa mashindano
Ndio.
Sana Elisha.
na tumekwenda kushindana, sio kushiriki. Kama ulivyoona tupo kwenye maandalizi ya mwisho, maana kesho tuna game Jumamosi, na sisi tumesema tu tumefuata maelekezo ya mwalimu
Ehe! Wewe mikumbe bado hujazeeka bana.
ufundi ndani na nje. Nadhani kama timu si tupo vizuri na tupo tayari kwa mashindano na mechi ya kesho. Tunaitaka mno, tunaitaka mno, sio siri.
Ajibu.
Je, kesho hamna majeruhi yoyote? Wewe kama kapteni?
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, kikosi chetu bado ni kipana, hatuna majeruhi yote mpaka saa hizi.
Mimi nafahamika kama Zombo.
Ndio.
Jini fulani hivi lenye maajabu yake.
Ndio.
Lakini nahisi hapa watoto wote wakija hapa watambi.
Ndio.
Ehe, wakija kitamba uje uniite mimi hapa mbwa.
Hao Ntendo hao. Eh.
Ehe, afu nishike anzia kupiga vibao pa kuanzia pale.
Eh.
Ombozi hapo mipigo. Kata Msua.
Kama Ntendo watawafunga Msua.
Ehe. Asumbui wale wa shamba na watoto wa kijijini. Unajua wanakujaje kutamba mjini?
Ndio.
Eti. Eh? Hawezi wakaja wakatamba pale mjini kwetu. Sasa wanapokuja wajipange.
Ndio.
Watoke wamekula, wameshiba, si unajua ile.
Ndio.
Ehe, ila mwisho wa siku wakija hapa hatoki mtu.
Ndio. Mtawafunga goli ngapi wewe kama shabiki unavyokiona kikosi chako?
Tafanya kama madharau ya Yanga tu. Goli 5 6 itakuwa kawaida.
Anza.
Kwa majina naitwa Bahati Milambo, ni mshabiki wa timu ya kata ya Msua,
Ndio. Ndio.
na hapa tupo kwenye mazoezi, tunajiandaa kwa ajili ya mechi ambao tunaisubiri hapo kesho dhidi ya wenzetu wa hapo Ntendo.
Ndio.
Tunawasubiri kwa hamu wafike mahali hapa. Tumejipanga vizuri na kikosi ninakiamini kama mshabiki. Wafike hapa, tunao magoli 3-0 ambao watatoka nayo, na kwa namna hiyo
Endelea. Kwa namna hiyo.
Niendelee pia kushukuru mbunge wetu Aishi kwa kutupatia mchezo huu, maana tumeona faida ambayo tumeendelea kuipata kwa upande wa vijana tunaokuwa nao hapa.
Ndio. Ndio.
Tumepata wachezaji wengi kutokana na ligi iliyopita tuliochukua ushindi, lakini hata hii tunategemea tutachukua ushindi, lakini si kwa hii tu, mpaka nusu fainali tunayo, hata fainali tunayo, na tuna uhakika wa kuchukua kipunga ulichotuandalia. Tupo sawa na tumejipanga, tunawasubiri kwa hamu. Machache kwangu kama mshabiki ni hayo.
Asante sana.